7.
60.7 ndio uzani wake, uzito wake. Anaambiwa ashuke kwenye mzani, mpinzani wake naye apande juu. Tunaenda kwa mpinzani Nasra sasa, anaambiwa subiri kwanza, mzani ukae vizuri, cheki uzito pale, ngapi hapo?
60.7.
Wote ni 60.7. Kwa mantiki hiyo, mwenyekiti, pambano hili lipo lipo?
Pambano lipo.
Jamani, makofi mengi sana kwa pambano lipo kesho. Kama kawaida, wakina dada wameonyesha hadi sasa hivi kwamba wako fiti na kesho watakuja kupambana. Njoni kwa mbele hapa muweze ku face off kwa mbele kidogo hapo. Wanaangaliana kwanza. Anaambia unaona hii mkato niliopiga, kesho nitakupiga ngumi mpaka nywele zisukike. Anaambia wewe ni juu, mimi nitakuchapa mpaka basi. Wako serious wote, mikono juu kuonyesha pambano lipo. Makofi mengi sana kwao jamani. Kesho tutaziona zikichapwa hapa hapa katika viwanja vya Kijitonyama. Ngoja valie vizuri kwanza, alafu niwaite hapo mbele tupige story kidogo. Tuna Anwari Mlawa ameshafika naona, au nimekosea?
Bondia wapate nini? Kila mtu anajivunia.
Safi kabisa, tusimame kwa V tuweze kuonekana mbele kule. Safi hiyo. Huu mzani kama ungesogea hapo vizuri, tukae kwa V kila mtu aonekane, tujipange vizuri. Alafu bondia wakati unakuja hapa juu, saula huko huko chini, tuelewane. Saula huko huko chini, ukifika hapa tunapima unaondoka. Sio unakuja hapa unaanza kusaula hapa taratibu taratibu. Tunaenda mbele. Kilo ngapi hapo?
68.5.
Asante, 68.5. Anakuja mpinzani wake naye kupima, anaambiwa vua viatu msije kwa kilo 5 hivyo ukaja kutusumbua hapa. Na hiyo nani nayo vua vile vile, inaonekana wakati wa baridi inaweza kuwa nzito nayo. Maana inaonekana pamba nzito. Nao chojoa, lakini taratibu ndugu yangu, umeona? Unaona chojoa, chojoa taratibu. Ndio maana chojolea chini, ujipange kabisa. Mara chojo chwe, hey, watu hawa inakuwaje pale? Twenzetu kwenye mzani tuje kupima. Matatu kibao ukimwangalia, haya makato haya yanakuwa makato ya toa kidogo, na saa naye vua, pete vua, pange vyote vinaweza kuwa vina uzito zaidi. Vaa tu pete yako bwana. Tushaona kosi tushaiona fresh, panda kwenye mzani twenzetu. Anapanda kwenye mzani pale. Mwenyekiti ngapi huko?
70.2.
70.2. Kwa maana hiyo, je, wamemeki weight hawajameki? Na kama hivyo pambano lipo alipo?
Lipo.
Pambano hili lipo kama kawaida. Makofi mengi sana kwa Wamba. Kesho wanapambana katika uwanja huu huu wa Kijitonyama. Haya, tusogee mbele hapo mabondia wetu, tuangaliane, tuone tuko tayari, vijibaba vijipande hivi. Mwenzako anaambia wewe maji ya kunde nitakugeuza kesho uwe mweusi. Anaambia wewe hicho kiduku chako kama unaendesha bodaboda kesho nitakufanya kama uwe dereva wa SGR. Anaambia subiri utaona nitakuua mimi. Anaambia wewe unijui mimi. Wananyanyuliwa mikono juu kuonyesha pambano lipo jamani, makofi mengi sana kwao. Shughuli ipo kama kawaida. Wanaume wataonyeshana umwamba wa Anwar Mlawa, Ramadhani Migwede. Asanteni sana. Wanashuka chini sasa hivi kwenda kwa madaktari kuweza kupima pale afya, kuweza kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Lakini kwa wewe pia ambaye uko hapa baadaye unaruhusiwa kwenda kwa dokta kupima. Tunapima magonjwa yote yale, magonjwa ya naniliu nayo tunapima, magonjwa ya nani pia tunapima pale. Baadaye unaruhusiwa kwenda kwa hiari kabisa, bure bila kulipa. Yes. Asa Bulambo.
Ingia kwenye glove. Hapo upate mtu ana mwili mkubwa mkubwa kama Wasiwasi Mabulambo. Unaona kabisa ngumi inapita kwenye mbavu changa. Wasiwasi Mabulambo, kijiti chako mwanangu, twenzetu.
Yes.
Nani anakuja hapo saizi kuja kutuonesha uzito ambao wanapima?
Mimi nawasoma vizuri wakati mnatoa sifa za Azam HD, mimi niwape sifa zingine kwamba Meja Semunye kazi yake haina udogo kwa mantiki ya kwamba nyumi liko vizuri kama kawaida. Ya, Goda bado uko kwako. Nikija kurudi hapa ndo nitaita watu sawa sawia, au sio bwana? Yes, kwenye stage pia Komanda Madafu tunakuomba upande na wewe, muda ndio huu. Muda wa kupiga pozi ushaisha, kesho ndo siku ya kupambana. Kwanza tunapima uzito, afya, afu kesho tuone Komando Madafu yumo au vipi? Chuma hicho hapo. Nacho kinamaanisha saula saula vitu vyake vile vitatu kuweka sawa. Naomba tugeukie mbele huku jamani, wote tulioko hapa, kwa sababu kamera ziko huku, tukigeukiana hivyo inakuwa ileti picha nzuri, au sio? Asante sana, mzani umesogezwa mbele vizuri. Safi kabisa. Sogeza nyuma kidogo. Asante. Iko vizuri. Komando Madafu amejipigilia haswa. Maana kuna vesti, kuna tracksuit, kuna red blue ballet, kuna mawani, Kuna mcheni wa Kiafrika, kuna bracelet ya Kiafrika, kuna soksi, vitu kibao. Wakati ndio huu anaanza hapo kwenye mzani Fred Josiah Sebastian, chuma hiki hapa kinapanda kwenye mzani pale vipi? Kwa mpigilia tomi yake vizuri. Mwenyekiti ana ngapi huko?
55.5.
55.5 anashuka kwenye mzani mwamba. Sasa hivi anakuja sio mwingine Barnaba Alexander Kihamba aka Komando Madafu. Na dafu lake kaliacha kwanza maka lingeongeza uzito. Anapanda pale DJ asante tulia. Anapanda pale, ana ngapi hapo?
50.5.
50.5. Pambano hili lipo lipo.
Pambano lipo.
Jamani, hili pambano kesho lipo, tutalishuhudia kama kawaida. Makofi mengi sana kwao. Haya, anakuja sasa, wanaangaliana face off hapa mbele, tusogee mbele mwangaliane tuweze kuona mmejiandaa. Komando Madafu toa. Toa miwani hiyo komando, tuone macho. Muda wa kuona macho sasa hivi. Je, umejiandaa vipi? Anaambia unaniona mfupi, kesho nitakuwa mrefu zaidi yako. Anaambia una lolote, wembamba wa reli huu. Mimi naweza nikakuchumu kwanza. Na nchumu uone. Nitakutoa pua. Ambia wewe unanijua mimi. Promoter anaingilia kati, ananyanyua mikono juu kusema ili pambano lipo jamani, mikono juu ndio inanyanyuliwa. Safi kabisa, makofi mengi sana kwao. Hatari hiyo, sio mchezo. Ili pambano lipo kama kawaida. Kabla mjaondoka, njoni. Kwanza mwamba Komando Madafu amekupiga mikwala mingi sana hapa. Wewe unamwambiaje siku ya kesho?
Mimi sina maneno mengi ya kuongea, cha kumwambia ajipange siku ya kesho, kazi anayo, kayatimba. Madafu umeyatimba, kesho kazi unayo. Yaani umeingia choo cha vibwengo, choo cha wanaume, kazi unayo, umeyatimba madafu.
Raundi ya ngapi unamwangusha?
Yaani cha kumwambia raundi ya pili hatofika. Ajiandae kwa hilo na ndugu zake wajiajeneza siku ya kesho.
Madafu ndio hivyo, umeambiwa kesho unatulizwa, ujiandae, umeingia cha vibwengo. Wewe unamwambiaje mwamba?
Hizo ni talabu tu kama za mashauzi. Mimi sina maneno mengi. Kauli mbiu ni ile ile, ukija bila gadi nagawa idadi kwa wastani, imeisha hiyo.
Kiasi kwa hey! Anagawa idadi kwa wastani, imeisha hiyo. Makofi mengi sana kwao. Anaondoka huku anakunywa dafu lake taratibu, ana shughuli yote kuongea zaidi. Kesho tutaona mambo yanavyokuwa. Kwako Aidan pamoja na Ramadan.
Wasiwasi. Wasiwasi Mabulambo, kwa mara nyingine tena nakwambia uwakumbushe mabondia hao Freddy Sebastian na Barnaba Alexander aka Komando Madafu kwamba pambano lao halitazidi saa 4:05 usiku. Yani na kama haitakuwa na KO maana yake litamalizika saa 4:20 usiku. Yani hakuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunawakumbusha tu wadau wa masumbwi kwamba kwa wale ambao walikuwa wanaishi kwa mazoea kwamba bwana unajua tumeamua inaanza saa 1 lakini huenda ikafika saa 2 hivi, utakuta watu wameinua matanga na hakuna jambo tena. Kwa hiyo pambano hilo kati ya Freddy Sebastian na Barnaba Alexander Komando Madafu litakuwa saa 4:05 usiku. 4:05, hakuna zaidi ya hapo.
Yes, hayo ndio mambo yenyewe. 4 dakika 5 tutakuwa hewani. Hii ni utaratibu mpya kwamba ukikosa muda wako basi ujue hatari. Kila ukitafuta funguo uzioni.
Wasiwasi, nataka umuulize Charles Tondo hicho ambacho amefanya anatuma ujumbe gani au anamaanisha kitu gani kwa kuchukua pingu na kuvaa sare yenye namba 275.
Yeah. Ndio huyo kaja, tutamuuliza hapa muda si mrefu. Anaona anasogea mbele kwa babu vipi, taratibu haya mambo. Mimi mambo ya kuwazuia watu nishaacha. Kila mtu akae upande wake. Bwana, pingu zimetoka. Mwenye pingu kakumbuka funguo alipoweka, maana kwa naogopa hapa funguo ukisahau inakuwaje? Anaambiwa saula saula. Usije kuwa umevaa vitu humo ndani vikaongeza uzito. Vipi cheni asivue huyu, maana cheni nayo si nzito hii jamani, au cheni sawa tu. Cosmas, cheni vipi?
Wasiwasi huyu ndio mfungwa wa kwanza ambaye namuona amekula raba kali, yani licha kwamba amekula overall ambalo ni uniform ya mfungwa, lakini amekula raba kali.
Na mzula.
Yani huyo mfungwa wa kwanza kuwa ametinga raba kali sana.
Na soksi nyeupe. Sijui gereza gani. Haya, tunaenda kwenye mzani, anaanza kupanda nani? Charles Tondo. Kwenye mzani unaambiwa panda hapo tuone kilo ziko ngapi. Kwako mwenyekiti ziko ngapi hapo?
55.4.
55.4 anashuka kwenye mzani, anakuja mpinzani wake sio mwingine Bali ni Aidan Chanjo. Aidan Chanjo sasa kwenye mzani anakwenda pale, anapima na yeye. Ana ngapi hapo?
55.4.
Kwa maana hiyo ama pacha.
Hawa pacha game ipo imekaa.
Gemu ipo.
Ipo
Makofi mengi sana, gemu ipo. Wamebalance mzani wote wana 55.4. Sasa wanakuja mbele kutazamana, yani ku face off, kuweza kuonyesha umahiri wao na uandazi wao umekuwaje. Wako tayari kupambana kesho. Wanaangaliana, naambia wewe mfungwa unaenda kufanya uwe huru kesho. Naambia sasa mimi natoka gerezani na kutia wewe gerezani. Hatari. Kamanda kidogo sogea nyuma. Kaja kwangu tena vipi? Babu ndo mambo yenyewe hayo. Mimi natangaza tu. Wananyanyulia mikono juu kuonyesha ile pambano lipo jamani, makofi mengi sana kwao. Ili pambano lipo kama kawaida. Hatari sana. Kabla mjaondoka kwanza, mwamba huyu hapa kaja kakupiga pushi, amekuja na mikwala kibao. Wewe unamwambiaje?
Mimi kipenda kwa thibitishia mashabiki. Bwana, mbuzi kafia kwa muuza supu wanangu. Alafu bodaboda hawezi kunipiga, alafu yeye si mfungwa. Oya, atarudi tena jela. Yaani atarudi jela. Alafu anapozidi, yaani ndo anazidi kujichochea moto. Ila kwamba vipi? Sina maneno mengi ya kuongea. Timu Blue Fire, nyuki upupu. Upupu unawasha, ukiwafuata nyuki lazima utoke manundu, au sio? Sina maneno mengi, inshallah nimwachie Mwenyezi Mungu. Bwana, njooni kwa wingi tarehe 29. Tunashukuru, namshukuru Meja Semunyu. Nashukuru vyombo vya media vyote, waandishi wa habari, nashukuru Azam TV kiujumla, namshukuru kocha wangu Mazipo, naishukuru Magomeni yote kiujumla, MBM Migo Wax. Bwana, njooni kwa wingi. Bwana, nampa chai ya maziwa na ita pilipili, kama hajainywa kocha yake atainywa.
Hatari, wanakuambia huku manundu upupu, kwa hiyo kwenye manundu na kuna kesho itakuwaje baba? Lakini kwanza wewe uko ndani kwa kifungo cha nini? Kifungo chako kinahusu nini?
Nikopo kambi najiandaa, nilikopo kifungoni kwa ajili ya kujiandaa na mpinzani wangu Dali Mchanjo.
Sasa Mchanjo anakuambia kesho anakutia manundu, alafu vile vile na pilipili utakuwa unajikuna kwenye manundu. Inakuwaje?
Hatuogopi, hatuogopi. Anachamba tu anaongea. Mimi sisemi sumu kwenye mikono, kwenye mdomo, natema sumu kwenye mikono. Kesho kazi anao. Vita round ya kwanza tu.
Unaambiwa vita round ya kwanza, kesho kazi unayo. Kama vipi show ianzie tu hapa hapa, au sio? Tusubiri sana.
Oh, kesho watakimbia, wataogopa wanangu, njooni kwa wingi.
Makofi mengi sana kwa pambano lipo kama kawaida. Mambo ya Meja Semunyo yamekaa sawa sawia. Tunaenda mbele, tukisonga mbele katika pambano linalofuata kuweza kujua nani na nani watapanda kesho kwenye stage au kwenye ulingo.
Wasiwasi Babu Lambo, ninachoshukuru ni kwamba Aidan Mchanjo tayari amewashukuru wadau wake na wanaye wote. Kwa hiyo kesho nikifanya naye interview asianze kwa kuwashukuru watu, kwa sababu wote wamewashukuru leo na ninajua kabisa kwamba amewamaliza. Kwa hiyo kesho nikimuuliza aendelee kunijibu kwa nilichomuuliza peke yake, na nimwambie kwamba pambano lao Charles Tondo na Aidan Mchanjo ni saa 3 na dakika 25 na sio zaidi ya hapo. Ndio muda wa pambano lao. Kwa hiyo wakiwa wanaondoka hapo nazo tambo, huyo mfungwa ambaye alijifunga muda mrefu afahamu, lakini huyo mwamba ambaye anasema kwamba sasa hivi anapigana na wadogo zake naye pia ajue kwamba muda ni saa 3 dakika 25 ndio muda wa kuanza fight yao. Moja kati ya fight nzuri kabisa, Haidari Mchanjo dhidi ya Charles Tondo. What a fight.
Yes, fight nzuri sana ambayo tutakwenda kuishuhudia ile street science, sayansi tamu ikitekelezwa ipasavyo kwenye ring mechi ya South dhidi ya Hoto.
Anaambiwa haya, njoo kwenye mzani hapo, usogelee sogelee, msubiri mwenzako achojoe kwanza na yeye aje apime uzito. Yeye kapigilia full white kule, mwamba huko kapigilia kipenzi chake cha manjano hivi. Tunapima uzito, mwenyekiti, ngapi hapo?
62.8,
62.8. Anaambiwa ashuke chini. Mpinzani wake anaambiwa aje. Beteri imekaa vizuri. Haya ndugu yangu na mpepeche. Utafikia anaenda kuvua wale samaki wanaitwa pweza baharini. Na yeye ana ngapi hapo?
62.7.
Yeye pambano lipo.
Pambano oh, 66.7.
Haya, kwa mantiki hiyo vipi, wanapambana kesho au la?
Inabidi akate weight.
Nani akate weight sasa?
Peche boy.
Na Mpepeche imeonekana kwamba ana uzito mzingi sana, amekula ugali mwingi na Mpepeche kazidi uzito. Anaambiwa anapewa muda akakate weight, apunguze uzito, alafu ndio arudi.
Anajaribu kuambia eti hizo mbili sio nyingi, mpinzani anasema hizo 2 kilo nyingi, akapunguze.
DJ.
Mrundo unasemaje?
Hii pambano lina tatizo. 62.8 na 66.7 kuna tofauti ya kilo 4 nzima pale. Hili pambano lina matatizo kama hapunguzi uzito.
Kwa hiyo inabidi afanyeje?
Akapunguza uzito kwanza.
Naomba kuuliza, anapunguzaje uzito sasa?
Yeye ni bondia, kwa hiyo anajua atapunguza uzito vipi.
Amekula ugu. Kwako Aidan, tunarudi kwako na ndugu yangu Ngoda.
Wasiwasi mwa Bulambo. Hatimaye tumepata bauti ya kwanza ambayo bondia atapaswa kwenda kutumia masaa mawili ya kikanuni ya kwenda kupukutisha kilo, ni kilo 4 ndizo ambazo Issa na Mpepeche anapaswa kwenda kuzipukutisha kuwa ndani ya daraja la uzito ambalo walikubaliana kwenye fight hii ya Loren Yawe.
Yani leo tumeona kila kitu. Tumeona vibe kubwa la mashabiki, tumeona mapambano ambayo watu wame make weight, lakini pia tumeshuhudia kile ambacho pengine ni adimu sana kukishuhudia kwenye matukio ya kupima uzito, kwa maana ya bondia mmoja kuondokea kuwa nje ya ile upper limit katika weight division ambayo walisign na kilo 4 ni kilo nyingi na imepunguza kwenye ile upper limit kwa maana ya 66.7, ni kilo nyingi kwenye weight division ambayo wamekubaliana na wamesign bondia Loren Japhet pamoja na Issa Mpepeche.
Kilo nyingi kwa bondia mmoja, lakini zinaondoka na kimsingi kitaalamu kitu ambacho Loren amini.
Sof kwanza tuone watakuwa tayari kwa ajili ya kesho. Lakini vile vile nimuulize ndugu yangu, umesikia na Mpepecha na kilo 4 zimezidi. Wewe unamwambiaje kwamba akipunguza utamfanyaje kesho?
Sisi unajua tushakuwa ma professional. Huyu jamaa amecheza mechi kama 54. Kwa hiyo mimi nilitegemea atakuwa katika uzito kama ambavyo tulisign. Sasa imenisikitisha sana kwa sababu kilo 4 nyingi, sasa sijajua kama atakuwa na uwezo wa kupunguza, na mimi nijiandaa kupigana na mashabiki wangu waitegemea kukiona kitu kizuri. Kwa hiyo nishaanza kuwa na wasiwasi kwamba mbona atakuwepo walipo. Nimejipanga kwa ajili ya ushindi na kama atapunguza uzito nitamtoa kichwa.
Unaambiwa ukipunguza uzito utatolewa kichwa. Sasa ukapunguza uzito uliotolewa kichwa, uko tayari kwa hilo?
Oh, mtu mdogo ameweza kunitoa kichwa. Ubingwa nimejiandaa vizuri au sio bwana? Ache uoga, tucheze mechi. Sio shacheza na watu washafika kilo 7 kilo ngapi? Ah, siogope. Kazi kazi, afu sio ubingwa huu. Kazi kazi.
Sasa unaendaje kupunguza uzito? Unafanyaje fanyaje ili uzito upungue?
Najulikana hapo hapo.
Anasema uzito atapunguza, yeye ni professional kama unavyosema, na atakung'oa wewe kichwa.
I have no much to say because this guy is crazy. You were supposed to make the weight and you did make the weight.
Yes no, yes no, you too. Mwenzangu na mimi tena kaongea Kiingereza kaniacha, lakini kwa kifupi atakutoa shingo ndo alivyosema.
Oh, wewe hapa haina Kiingereza na nini, hapa ni uzalendo tu. Hapa kazi inaendelea, afu kazi kazi.
Ushindi tu
Haina ushindi lazima
hapa, ushindi tu.
umeka biti kama mnyasi.
Ushindi tu.
Kazi kazi. Usiogope lasa, usiogope.
Hapa ushindi.
Usiogope.
Yaani wewe umeogopa mechi.
Usiogope.
Make weight, haujaingia katika uzito, umeogopa mechi.
Wewe usiogope. Usiogope.
Umeharibu mechi. Hata ukipiga ngumi poa.
Ngoja nikae mbali mimi, kazi yangu kuongea. Sije kapigwa klibu wale. Jamaa anaenda kupunguza uzito, akirudi baadaye akipima kesho bado itakuwepo kama kawaida. Makofi mengi sana kwao, au sio? Safi hiyo, tunasonga mbele, asanteni. Tushuke chini tuendelee na bauti inayofuata. Kanzu, kuvua kanzu nataka nafasi taratibu. Alafu kanzu vipi tuko salama lakini maana si kwa kanzu ndio ndo. Kaja ikawa balaa hapa sasa. Tuko vizuri. Kumbe nilijua umevaa msuli ndani, kumbe kuna kipenzi. Haya, tunaenda kwenye mzani pale. Anaanza kwanza kupima mwenzake. Anaambiwa vua sando. Anapanda kwenye mzani pale ki. Anaangalia mzani. Mzani anaangalia pale. Safi. Anakuja mwenzake naye. Bado kidogo, bado hajakaa vizuri. Haya.
Mademu wale mimi ndo nawapenda wale.
Mzani unawekwa vizuri kwanza. Haya, panda hapo chini. Aingia pale, angalia kilo zake. Mkono juu vizuri. Anaandikwa kilo pale vizuri. Tulia, tulia, usipepesuke. Tayari. Ngapi hizo?
1.9.
Asante. Mpinzani wake naye anapanda pale. Ana ngapi naye?
61.9.
Hawa wamefanana kama mapacha.